Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kunako Sport Leo. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umeungana na sisi kiroho safi. Pia nikusihi tuweze kusubscribe. Kumbuka bado sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo wa klabu ya Dar Young Africans Bernard Morrison, ambapo ameweza kuongeza kandarasi ya kuitumikia kikosi cha Yanga. Ikumbukwe Morrison aliweza kujiunga na kikosi hichi cha Dar Young Africans akitokea Orlando Pirates, ambapo alijiunga na Yanga na kuweza kusajili kandarasi ya miezi 6 kuitumikia kikosi cha watoto wa Jangwani, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Imeelezwa kuwa nyota wa timu ya Yanga Bernard Morrison ameweza kuongeza kandarasi ya mwaka mmoja na nusu ndani ya klabu hiyo inayopambana kutoa taji la ligi kuu bara liloko mkononi mwa Simba, ambao ndo kwa sasa hivi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi kwa micheza jumla ya michezo 24 na kunyakulia pointi 62 wakiwa wanashika nafasi ya kwanza, ambapo kwa siku ya kesho wanashuka dimbani kwa kabili KMC, huku Yanga kwa nafasi ya 4, nafasi ya pili inashikwa na Azam FC, wakati nafasi ya tatu iko wako Namungo, nafasi ya 4 ndo anashika Yanga Sport Club akiwa na pointi 41 akiwa amecheza michezo 22 akiwa na mechi 2 mkononi. Kiungo huyo mshambuliaji mwenye mabao mawili ndani ya bongo na pasi 3 za mabao, ilielezwa kuwa alikuwa kwenye sabu za Simba ili wamtumie kunako michuano ya kimataifa pamoja na timu nyingine mbili kutoka Afrika Kusini. Kumbuka kiungo huyu kwa sasa anaweza kuisaidia klabu ya Yanga vizuri akishirikiana na viungo wa kati. Hapa namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi, Balama Mapinduzi Kipenseli, Ditram Nchimbi pamoja na viungo washambuliaji, ambapo namzungumzia Tariq Seif, ambapo kocha Steven Vandenbroeck ameweza kumwamini mchezaji huyu Tariq Seif, ambapo kwa sasa anampatia nafasi ya kucheza kama mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Habari zinaeleza kuwa mabosi wa kampuni ya GSM wameamua kumalizana naye kwa kukaa naye chini na kumpa mkataba huo. Awali mkataba wake ulikuwa ni wa muda wa miezi 6, ulikuwa unampa uhuru wa kuzungumza na timu nyingine, na watani kama kawaida jicho lao limewashtua, ambapo ameongeza kandarasi ya mwaka mmoja na nusu, ambapo kwa sasa presha imeshuka na kazi itafanyika bila mashaka, kwani ana mkataba miaka miwili kwa sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ameeleza taarifa hiyo, ambapo nikinukuu imesema kuwa awali mkataba wa mchezaji huyo ulikuwa ni wa muda wa miezi 6, lakini umeweza kumpa uhuru wa kuzungumza na timu nyingi, ambapo ulikuwa unampa uhuru wa kuzungumza na timu nyingine, na watani kama kawaida yao jicho lao liliweza kuwashtua na kuona kiwango cha mchezaji Bernard Morrison, lakini Yanga akaweza kuwashtukia na kumfanya na kamati hii, pia kamati pamoja na GSM wakaweza kukaa chini na kuhakikisha wanamalizana na mchezaji Bernard Morrison, ambapo wameweza kumuongezea kandarasi ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo atatumikia Yanga kwa sasa kwa miaka miwili ndani ya kikosi hicho. Nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Pia nikuombe uweze kusubscribe channel hii na kubaki na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, hapo dimbani ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.